Leo marufuku kufungwa na Yanga, na tunaanza tarehe 16, watajuta kujua. Una mtu kama Nabi Kamara, mchezaji ambaye anaweza kucheza namba zote uwanjani mpaka golikipa. Yaani leo ukimpa gloves anadaka, ukimweka namba 2 anacheza, ukimweka namba 3 anacheza, kiungo anacheza. Leo amecheza kwenye maeneo matatu tofauti. Mwalimu Fadlu amemwanza kama kiungo mshambuliaji kwenye eneo la side namba 10, baadaye kamswitch kwenye kiungo defensive midfielder eneo la katikati kwenye mid area. Baadaye akasema hapana, nenda kwenye eneo lako, kwenye natural position yako namba 3. Wow, what a player! Ni mchezaji ambaye unasikia raha kumuona. He was born to entertain people. Na leo watu walikuwa wanapata burudani wakimwona Nabi Kamara akishika mpira. Mimi binafsi leo nilikuwa na enjoy thamani akishika mpira achie. Nabi Kamara ni mchezaji ambaye to me leo ndo man of the match leo na ndio ameteka show. Lakini mchezaji kama Rushine De Reuck, mchezaji ambaye kwanza anacheza ku relax. Ogopa sana mchezaji kwenye eneo la ulinzi center back anayecheza ku relax, maanake hana pressure, with zero pressure, unanielewa vizuri, hana papara, anafanya interception chini ya miguu, anapoka mipira, anatembea, build up phase, wow, fantastic, anaufungua mpira, anatembea mbele. Huyo ni Rushine De Reuck, unanielewa vizuri, ni mchezaji ambaye ana detect hatari kabla haijamsogelea hatari yenyewe. Unanielewa vizuri? Kuna watu walisema tumesajili pancha. Jamani, ile ndio pancha. Yule ndio Rushine De Reuck, mchezaji ambaye ana detect hatari kabla hatari haijatokea. Leo kafanya 4 interception, kafanya ball blocks 4. Umeona? Anaingia ufunguni, anachukua mali, anatembea na mpira na kulifanya eneo la ulinzi la Simba kuwa safe muda wote. Lakini mchezaji kama Abraham Morris, wow, bonge mchezaji, mchezaji mwenye umri mdogo, mambo makubwa. Mchezaji anaweza kufanya dribbling with speed, with anticipation kwenye maeneo yote wide space na akadeliver hatari kwenye eneo la juu. Unaona vizuri? Una mchezaji kama Steven Desse Mukwala anaingia, anagusa mpira yake two touching balls. Kagusa mpira mara mbili, mpira wa tatu akascore kwa assist kutoka kwa Dr. Sambi. Leo mwalimu kwa modern football ya mpira wa miguu wa sasa hivi, nazungumzia modern football ya kileo, mwalimu Fadlu Davids amemswitch na Dr. Sambi kutoka kwenye natural winger kuja kuwa cheza namba 2. Uliona wapi wewe hiyo sasa mpira? Mwalimu Fadlu anafanya vitu ambavyo haviwezekani vinakuwa. Leo na Dr. Sambi anakaba kwenye natural position kama fullback namba 2, lakini wakati huo huo ana engage kwenye eneo la ushambuliaji kama wing back. Unaelewa? Maana yake faida yake nini? Faida yake kuna eneo la fedhi, kuna eneo la transition phase to attacking, wakati timu inamiliki mpira in possession, tunakuwa na wachezaji 6 kwenye eneo la mstari wa juu ambao wanaweza kudeliver hatari kuna eneo la mbele la kurahisisha mashambulizi kuna eneo la juu, na hatimaye kuwa na option nyingi za kuchagua kufunga. Unaelewa? Wakati unamiliki mpira maana yake in possession, si ndio? Na Dr. Sambi anapanda juu kule mstari wa juu, akipanda juu hawi tena beki, anakuwa ni winga. Anthony Mligo akipanda na mstari wa juu anakuwa ni winga kushoto. Maana yake wale natural wingers ya kushoto na kulia wanaingia kati kati, wanakutana na namba 10, wanakutana na namba 9 pamoja na kiungo mshambuliaji namba 8, wanakuwa watu zaidi ya 7 kwenye box ya mpinzani. Maana yake nini? Ukipeleka mpira kwa kumwaga maji kama Waziri Juma Aweso, kunakuwa na possibility kubwa ya watu wote kupata nafasi ya kufunga zaidi ya asilimia 90. Unanielewa vizuri? Ndio mfumo hatari ambao mwalimu Fadlu Davids ameweza kuintroduce leo kuelekea msimu ujao. Maana yake amewaambia wapinzani wake, mjiandae. Msimu huu ni msimu wa kuchukua ubingwa. Msimu huu tunachukua ligi kuu Tanzania bara, tunachukua ngao tarehe 16 kumfunga Yanga na tunafika fainali ya CAF Champions League inshallah.
Dokta,
Dokta, wanasema kwamba kipimo sahihi cha Simba kuonekana kama kweli ni mwamba ni kumfunga Young Africans na sio Gor Mahia.
Gor Mahia ni timu bora sana. Mechi tumewacheza leo ni mechi ya mizania CAF Champions League. Kama ulikuwa hujui, angalia walivyokuwa wazuri Gor Mahia, walivyokuwa wanapossess mpira kwa nafasi, wanacheza kwa space, unaelewa? Wanafanya ile counter attack to place, unaelewa? Ile pressing. Lakini angalia ambavyo walikuwa wamerelax. Ni wachezaji timu nzuri, imetoka ligi nzuri, ligi ya Kenya, wameshika nafasi ya pili. Ilikuwa kidogo tu wawe mabingwa mara baada ya kupoteza mbele ya Kenya ya Polisi FC ya Kenya. Maana yake wamemaliza nafasi ya pili kama sisi. Ni timu nzuri na ni kipimo kizuri hii mechi kuelekea mechi ya dabi ambayo Yanga wametuzoea. Nimewaambia viongozi wa Simba ni mwisho kufungwa na Yanga msimu huu.
Ikitokea mmefungwa sasa, Dr.
Tunaanza tarehe 16, hatuwezi kufungwa na Yanga, tuna Jaruti.
Mo?
Ameweka bilioni 7.5.
Zinazocheza ni